Naam, Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye amenipa kibali cha uzima, lakini namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe. Mungu amekupa neema ya uzima. Hatujafanya jambo kubwa la kumfurahisha Mungu, hakuna jambo lolote ambalo tumelifanya, ila ni neema tu ambayo Mungu ametupa, neema ya upendeleo ya kubaki. Ukiona umebaki duniani, ujue kuna ajenda Mungu anatamani uitimize hiyo ajenda, ili wakati ukifika kuondoka, basi Mungu akiamua kukuondoa, basi anakuondoa. Hata ikitokea unakutana na vita mbalimbali na changamoto mbalimbali za hila za adui, hawezi kufanikiwa kwa sababu iko ajenda ya kimungu hujaitimiza, na Mungu anatamani uitimize. Lakini siku ya leo nataka tushirikiane ujumbe unaosema akili iliyoibiwa na kufungwa. Akili iliyoibiwa na kufungwa. Tutasoma maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 42. Tutasoma ule mstari wa 22, nao unasema: lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wala hapana asemaye rudisha. Tunapozungumza akili, akili watu wa Mungu ni neema au ujuzi ambao Mungu amempatia mwanadamu ili uweze kumsaidia. Ni neema au ujuzi ambao Mungu amempatia mwanadamu ili uweze kumsaidia kwenye maisha yake. Mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa sura ya Mungu mwenyewe, Mungu amempa akili, na katika kumpa akili alimpatia akili ili iweze kumsaidia kwenye maisha yake ya kiroho na ya kimwili. Tuko duniani ili uweze kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, sasa na makusudi ya Mungu, lazima akili ifanye kazi. Ndio maana unaweza ukashangaa maisha ya mwanadamu yako tofauti tofauti. Unakutana na tajiri, unakutana na maskini. Hayo yote ni kwa sababu ya matumizi ya akili. Kuna mwingine anatumia akili zake zote kuhakikisha mambo yanakwenda, lakini mtu mwingine amelaza akili, amesababisha mambo yaweze kulala. Tumesoma hayo maandiko kama yanavyosema kwamba watu hawa ni watu walioibiwa. Wako watu wengi akili zao zimeibiwa na shetani, akili zao zinatumika na mashetani, akili zao zinatumika na watu wengine kabisa. Unaweza ukashangaa mtu fulani hapo awali alikuwa ni mtu mwenye mafanikio makubwa, amekuwa ni mtu ambaye mambo yake yanakwenda vizuri. Ghafla unashangaa mambo yake yamebadilika. Ujue kwamba akili yake ya awali imeshaibiwa, akili imeibiwa. Utagunduaje kwamba akili yako imeibiwa? Jambo la kwanza ni kufanya mambo ambayo ni ya ovyo, kufanya mambo ya ovyo. Kwa mfano, shangaa mwanaume alikuwa ni mtu wa mafanikio, kupambania maendeleo, lakini ghafla unashangaa hali ya mafanikio, hali ya kazi inashuka kabisa. Ujue kwamba akili imeibiwa. Kuwaza vitu ambavyo havina msingi. Jambo la pili, kuwaza vitu ambavyo havina msingi. Yaani unakumbuka sana mambo ya ajabu ajabu, lakini yale mambo ya kimaendeleo kwako imekuwa ni changamoto kuwaza. Ujue kwamba akili imeibiwa. Kupenda mambo ya anasa kama vile malaya na mambo mengine. Unakuta mwanaume anapenda sana wanawake kuliko kumpenda mke wake aliyeko nyumbani. Anahonga sana kuliko fedha zake na mali zake kwa ajili ya kufanya maendeleo ya nyumbani, lakini anakuwa ni fundi wa kuhonga, anakuwa ni fundi wa kutafuta wanawake. Sio yeye, bali akili yake aliyonayo imeibiwa, imeibiwa. Kuwa na misongo ya mawazo mara kwa mara, misongo ya mawazo isiyoisha.
Kila siku unawaza, kila siku unawaza, na wakati mwingine unashangaa, unatamani unatamani kujinyonga, unatamani kupoteza maisha. Ujue akili yako imekwisha kuibiwa. Shetani ameshafunga akili, akili yake imefichwa kwenye mashimo, huwezi hata kufurukuta. Kwa unapogundua hali ya namna hiyo, shituka mapema, shituka mapema, mwambie Mungu, ninaomba unisaidie, unitoe kwenye mashimo haya, nitoe kwenye mashimo haya. Mwombe Mungu siku zote, soma neno la Mungu. Ninaamini Mungu atakusaidia, atakutia nguvu, utatoka kule ulikofichwa, akili yako iliyoibiwa itarudi. Mungu na akubariki sana, na ambapo umelisikia hili neno ukalifanyie kazi, hakika litakusaidia.